Tunalijibu
Ngoja nijibu tu. Yaani labda Watanzania walikuwa hawajaelewa, labda niliweke wazi. Issue iko hivi. Hersi ni blaza, ni mtu ambaye tunawasiliana kwa muda mrefu. Hatujaanza kuwasiliana leo, na kabla hata ya kesi yangu, kama mnakumbuka vizuri, kuna picha inasambaa, nilikuwa niko mimi, Hersi na kuna kijana mmoja mchezaji mwenzangu wa Wydad anaitwa Komala. Kama mnaikumbuka hiyo picha. Tulikaa sehemu hivi tulikuwa tunakula usiku. Kwa hiyo yeye alivyokuja kule Morocco, kabla ya kuja Morocco tulikuwa tunawasiliana na vitu vingi vilivyokuwa kule mimi ndio nilikuwa na tunasaidiana. Yaani yeye ndio alikuwa kama mimi mwenyeji wake. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa na vitu vyote vilikuwa vinaendelea Morocco, mimi nilikuwa namwambia. Yeye alikuwa na mishe zake, alikuwa na mipango yake, alikuja kule, lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna kitu kama mashindano ya Champions League alikuja pia kuangalia. Lakini nilikuwa nikimgusia tu kuhusu kesi yangu ilivyo, na alikuwa ananishauri vitu vingi. Sio kwamba yeye amenisaidia kushinda kesi, no. Yeye alikuwa ananishauri kitu gani cha kufanya, niingie wapi, nitokee wapi ili kesi yangu iweze kuisha kwa haraka, kwa sababu ukiangalia kesi yangu ime take time, tumekaa miezi 7 na yeye alitarajia basi kesi yangu itakaa miezi 2 au 3. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu kunishauri nifanye nini, nitafute watu wa aina gani ili kesi yangu iweze kwenda vizuri. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye ameweza kuisimamia kesi yangu kuisha. Yaani kusema kuisha na maana tunamuingiza kwenye timu hii kwamba yeye pia anahusika. No, yeye anahusika lakini anahusika kwa ushauri tu na mawazo.
mawazo.
Ndio iko.
Wewe utendewe na usimtendee mtoto wa mwenzio pia, kama unajua na wewe mtoto wako pendi atendewe. Mimi niliongea na mama yake Msuva na baba yake kabla hata hii kesi sijaichukua, wakati Bolasi ananiambia. Nilikuwa na hesitation sana, lakini nilivyoichukua nilipigana 100% kabisa. Nilikuwa silale, tulikuwa tulale usiku usiku na mchana tunafanya kazi, tunapigana. Kumbuka tunapigana timu kubwa Afrika, Wydad sio timu ndogo, na wana vidhibiti vya fake. Na mchezaji kama mnavyojua wachezaji wengi, sio tu Simon peke yake, hata Ibue. Alichokifanya Ibue ndio alichokifanya Msuva, kusaini bila kujua na vitu vingi. Sasa unaendaje kupigana kesi na kukataa? Manake unasemaje hii ni uongo, amesingiziwa, wakati FIFA wana statement moja, kutokujua sio sababu, yani ignorance is not a defense. Kwa hiyo wanamwangalia Msuva na umri wake, alisaini ile karatasi, alishikiwa bastola. Kwa nini alikataa? Ilikuwa changamoto kubwa sana kuona waandishi wengine walikuwa wanasema mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi. Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa nyingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama, tulikuwa mwishoni tukajua Wydad wakaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tumepata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na effect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue. Inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa, kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa wanamshtumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani Morocco. Nitawagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, mnamsaidia pia, lakini naomba mjaribu kufuatilia.
Wachezaji wetu waliokuwa nje ya nchi wanaoyapitia, muwape support, hata jaribu kuwapigania, tuweke umoja na sisi tuweze kuwasaidia vijana, tusiwasukume sana na vitu mambo ambayo sio ya kweli. Zungumzeni nao, wapeni support, twendeni TFF, twendeni kwa Mheshimiwa Rais, waziri, jamani vijana wetu hivi tufanyeje, tufanye hivi kuliko haya yote yaliyopita. Sisi tuko strong, lakini kwa mchezaji ilimuaffect sana. Kisheria kabisa, unapokutana haya matatizo, unapochukua mwanasheria unatakiwa kumlipa. Wanasheria wengi ambao wanafanya ile no win no fee, yani kwamba wanachukua kesi wanapigania alafu utawalipa baadaye, mara nyingi ni wale wanasheria ambao hawana a lot kazi nyingi. Wanasheria hawa wa kwetu Livida ambao mimi waga nawatumia kwa sababu mimi role yangu ni kuangalia wachezaji kwenye Premier League mikataba yao, alafu mimi role yangu ni kuchagua mwanasheria gani sahihi au agent gani waende, yani na wa stream wanakuwa nimeshawajua na trust, waona ni wananiambia mimi dada tumfuate nani, mfuateni fulani kwa malipo fulani. Sasa kwenye hii kesi ya MSUVA, MSUVA hakuweza na ile kampuni ni kubwa sana, nikaomba naomba mwichukue hii kesi tuiendeshe. Tuiendeshe hii kesi, na sheria mara nyingi ukishinda kesi ulomshinda analipa pesa. Kwa hiyo kwenye kesi ya MSUVA, MSUVA hela zake atazipokea zote na mwanasheria wetu atalipwa na Wydad, ambapo katika hizi hela ambazo MSUVA kalipwa, sisi tuliomba kiasi fulani, hiyo bilioni 1 dola 700,000, lakini Wydad FIFA wamewaambia wanalipa ile 700,000, alafu wanalipa wameongeza hela FIFA za kulipa na sheria. Kwa hiyo hela ya MSUVA alikuwa anaidai Wydad ataipata kamili ilivyokuwa.
Haitakuwa na makando kando.
Haina makano, hapana. Sasa mimi naingia pale na ndio maana nimeweza ku maintain relationship na wachezaji hao wa Premier League wa Kiafrika kwa sababu hatuna janja janja. Tuko pale wote tuna passion moja. Liz Ellen ambaye ndio mkurugenzi wa kampuni ya Livida alikuwa kwenye kampuni moja kubwa inaitwa Mishcon de Reya. Mishcon de Reya ni kampuni hata mkigugo iliyosimamia divorce ya Princess Diana na Prince Charles. Alafu wamesimamia pia divorce ya Thierry Henry. Wana sports department ambao Liz alikuwa pale. Lakini kutokana na charges na vile walikuwa na operate, Liz alikuwa inampa shida mchezaji ambaye hata hana uwezo, walikuwa hawapokei. Kwa hiyo mchezaji ambaye hana uwezo wa kulipa zile pesa alikuwa hawezi kupata service ya kampuni kama Mishcon. Kwa hiyo Liz akatoka akaanzisha kampuni yake ya Livida ambao pia passion yake anafanya pia kazi zingine za msaada. Kuna mchezaji mwingine wa Tanzania mkubwa sana, sitomtaja jina leo, anatakiwa yeye mwenyewe kama atakuja kuongea ongee. Walimfanyia kazi kubwa sana na hakuwalipa hata shilingi moja, ilikuwa bure. Sitomtaja sasa hivi, lakini ni mchezaji mkubwa sana katika timu yetu hapa. Shinda kesi Wydad Casablanca wana siku 45 ya kulipa hizo pesa, na hairuhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa walipe zote kwa mkupuo. Labda watuombe, tunaomba kuomba kwa wanaweza kutuomba na tutategemea tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo, na ndivyo ilivyo. Wana siku 45, lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa. Ndio ilivyo yani.